Bwana ndugu yangu.
Jana bana.
Itakuwa jana kwenye story kubwa nchini Marekani, Bonda, tulikuwa tunazungumza issue ya rapper Megan kwamba alikuwa na kesi ile ya kupigwa risasi,
Ah,
Alright.
kushambuliwa na rafiki yake Tory Lanez, lakini ikawa inaahirishwa ahirishwa sana. Hii kesi ni toka 2020.
Alright.
Unajua wakati wanashuti video moja hivi, nimesahau ngoma ilikuwa inaitwaje. So imekuwa ikiahirishwa sana kila siku, mara wiki ijayo, mara nini, na juzi wakati imeahirishwa mara nyingine tena kuja kusikilizwa, bodyguard wa Megan Thee Stallion alikuwa ametoweka. So maswali yakawa mengi, nani anahusika moja kwa moja na hichi ambacho kimetokea?
Right.
Either ni Megan mwenyewe, maybe kuficha ushahidi, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anatakiwa kutestify kwamba ni kweli alimshambulia ama hakumshambulia.
Kweli.
Either ilikuwa ni kwa utani ama alikuwa serious.
Ah, utani gani?
Sasa ukiachana kwamba Megan tumesema kwamba either ni yeye alihusika ama mtu mwingine Tory ambaye tuna wasiwasi naye.
Eh.
Sasa tumekuwa na maswali mengi ya kujiuliza toka jana kwamba hivi kigezo gani waga kinatumika kuahirisha kesi ya mtuhumiwa na kusema bwana, kesi hii imeahirishwa mpaka Novemba 2023, kesi hii imeahirishwa mpaka Februari 2023.
Yeah. Eh.
Vitu gani muhimu ambavyo waga vinazingatiwa haswa kwa ajili ya kuahirisha sheria hiyo?
Na kwa nini unajua tulijiuliza pia the future ni kwa sababu unakuta kuna baadhi ya kesi inapigwa mpaka unaona muda wake kama miezi 3, nyingine siku 6, nyingine mwaka.
Yes. Mwaka.
Nini hapa huwa kinazingatiwa?
Unaikumbuka kesi ya marehemu Stephen Charles Kanumba na Lulu?
Yes.
Ilitokea mwaka 2012. Lulu ameingia gerezani 2018.
12.
Si umeelewa?
Right. Yes.
Maana kuna miaka mingapi hapo imepita mpaka Lulu kuja kupewa hukumu yake?
mingi hapo katikati na tena Lulu alipata bahati kwa maana kwamba wakati kesi inaendelea miaka yote hii zaidi ya 6 mpaka kuja kupata hukumu alikuwa nje, lakini miaka yote hii kwa kesi ya mauaji alikuwa anatakiwa aende mahabusu mahakamani, mahabusu mahakamani mpaka kesi nje mahakamani.
Alikuwa nje. Mahakama, lakini ilikuwa nje mahakamani.
Though alipata bahati, na kikubwa zaidi ni kwamba kinachotokeaga kikubwa zaidi ni kwamba inaweza ikakaa kesi hata miaka 10 kama kesi ya mauaji, wanakwambia tunafuatilia, tunachunguza, tushaelewa.
Umenipa swali. Umenipa swali. Ngoja kwanza tukamsikilize mwanasheria Deogratias Mahinyila, yeye atuambie. Bwana wakili, lakini pia mwanasheria, vigezo gani huwa vinatumika kwa mahakama kuahirisha kesi ya mtuhumiwa na kusema kwamba hii itasikilizwa wiki ama miezi miwili mbele?
Ya, sasa kwenye swala la kuahirisha kesi kwa mfano hizi kesi za jinai, maana yake sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai yenyewe ndio inayotumika kwenye kusimamia utaratibu mzima wa kusikiliza kesi za jinai. Kwa hiyo kwa kawaida ni kwamba kama mtuhumiwa yuko mahabusu kwa maana yuko magereza anashikiliwa, kesi huwa mara nyingi ni lazima iahirishwe kila baada ya siku 14. Lakini kama mtuhumiwa anakuwa yuko nje kwa maana ya kesi za jinai, basi mahakama huwa inaahirisha kesi labda kwa siku zisizozidi mwezi mmoja, kwa maana ya hizo kesi za jinai. Lakini kwa maana ya kwenye kesi za madai utaratibu huwa ni tofauti kulingana na ratiba ya mahakama, nafasi iliyonayo, kwa sababu unajua mahakama haiwi na shauri moja kwenye kusikiliza kesi. Kwa hiyo maana unaona kuna baadhi ya kesi unaweza kukuta ikaahirishwa hata baada ya miezi miwili, zingine miezi mitatu, kwa maana kwenye hizi kesi za madai huwa zinazingatia pia sana na ratiba ya mahakama. Kwa kifupi ni kwamba kwenye kesi ya jinai, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai yenyewe imetaja kabisa iko kwamba kwa mtu aliyoko ndani kila baada ya siku 14 kesi inatakiwa iende mahakamani, mahakama ijiridhishe kwamba kwanza mtu huyo yuko salama, lakini pia kama ni upelelezi ulikuwa hujakamilika, basi mahakama ijiridhishe kwamba upelelezi huo umekamilika au haujakamilika. Lakini kwenye kesi za madai mara nyingi ni hivyo kwamba mahakama inataka inaahirisha kesi kwa kuangalia na ratiba zingine pia za mahakama au ratiba za mashauri mengine katika kupanga hasa ni kesi hii labda itasikilizwa kwa tarehe ngapi.